Siasa bila mtitigo wa mdundo hapa na pale wa kuwachangamsha wafuasi ni kama usiku bila taa. Nyimbo kadhaa zikihusishwa na vyama pamoja na waimbaji kujipatia ajira kupitia msimu huu wa kisiasa.
Ni mwaka wa urejesho.
Hata hivyo, kando na kukausha koo zao kuwatumbuiza wafuasi na wanasiasa hao, itabidi kila mgombea kiti cha kisiasa kukata leseni kupitia halmashauri ya waimbaji na wanamuziki kabla kutumia midundo hii.
Ukienda kufanya kampeni, lazima ulipie hiyo mziki ambao utatumia katika kampeni yako.
Kulingana na sheria hiyo, chini ya kipengee 130 cha haki miliki, sharti kila mgombea kiti cha urais alipe shilingi 400,000 kila anapotumia mziki katika kampeni, kila mgombea ugavana kulipa shilingi 150,000, kila mgombea useneti kulipa shilingi 100,000, kila mwakilishi wa wanawake na kila mbunge kulipa shilingi 50,000, huku kila mwakilishi wa wadi kulipa shilingi 12,500.
So for live performances, you still have to pay the performer. But when you're going round having your campaigns, then you play music, different kinds of music, and for that is what we license.
Kufikia sasa, halmashauri hiyo imesema kuwa tayari kuna vyama vinavyohimiza wagombea wake kulipia leseni hii, kukiibuka masuala kuhusu ni vipi waimbaji hao huweza kufaidika na sheria kama hii.
Sitaki kucomplain kwa sababu nishalipwa na PRISK, nishalipwa na camp. Kwa hivyo wakikusanya ni mimi wanaletea.
Ikiwapa wagombea wote wa kisiasa hadi tarehe 16 mwezi Juni mwaka huu kuyaafikia haya. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.